Nilipokuwa ninamtafakari Mungu, kuna haja ya mtu kuwa na kibali, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, ili mtu afikie mafanikio lazima uwe na kibali, kibali cha Bwana. Nini maana ya kibali? Ni Mungu kuwa na mtu. Hiyo ndo maana rahisi na nyepesi ya wewe kufahamu ya kwamba kibali ni Mungu kuwa na mtu. Ndiyo maana halisi ya kibali. Kibali sio fedha kuwa na mtu. Kibali sio elimu alionayo mtu. Kibali sio kufahamika kwako kutakupa kibali. Ili uwe na kibali ni lazima Mungu awe na wewe. Kabla haujafanya chochote, unapaswa kwanza kutafuta kibali cha Bwana. Kibali ni mtaji wa mafanikio yako. Kibali ndiyo mtaji wa biashara yako. Kibali ndiyo itakayoleta furaha kwenye ndoa yako. Kibali ndio kitakachosababisha ufungue biashara iendelee miaka na miaka, vizazi na vizazi, isife. Kibali. Kibali. Tunapoongelea kibali, acha kufikiri kwa habari ya fedha. Acha kufikiri kwa habari ya wewe kufahamika na watu fulani. Acha kufikiri kwa habari ya wewe kuwa na elimu. Kibali ni kitu kingine tofauti. Kibali ni kitu kinampata mtu hata yule ambaye alikuwa amedharaulika na kukata tamaa. Kibali cha Mungu kinaposhuka ndani yake kitaruhusu mafanikio yake, kitaruhusu upokee kile unachotaka kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaweza wakafikiri kuna jinsi umekuwaje. Wakati wa kutafuta kibali cha Mungu, na kama umeokoka, ni lazima uchukue siku angalau basi siku moja ama tatu, ukae mbele za Mungu kuomba kibali, kumuomba Mungu kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najifunza hili neno, nimekwambia toka nilipotoka hapa Jumapili ndio nilianza kusikia kibali, kwamba watu wanahitajika wawe na kibali cha Bwana ili waweze kuendelea kwenye mambo yao. Ndio maana una mtaji, ndio maana uliwahi kupata mtaji ukafanya biashara, lakini haikuendelea kwa sababu kibali cha Mungu hakikuwa ndani ya hiyo biashara. Ndio maana ulipoomba kupata mke ulipata, kupata mme ulipata, lakini haukupata kibali ndani ya ile ndoa. Mmeanza kunielewa? Mmeanza kunielewa? Kuna kitu cha ziada kwa kitu unachokifanya. Tutamzungumzia leo watu kadhaa kwenye Biblia. Nitawamzungumzia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndugu zake. Yusufu siku moja akaanza kuambia ndugu zake habari ya ndoto alizoota. Zile habari hazikuwa nzuri sana kwa ndugu zake. Kwa hiyo akakosa kibali kwa ndugu zake. Siku moja wakaadhimia wamuuze. Wakaona kuliko tukaue kaka jamaa tukapotezee mbali, acha tukauze kaende kakatumike utumwani. Unapokuwa na kibali cha Mungu, haijalishi utakuwa utumwani, Kibali cha Mungu kitaruhusu neema, kitaruhusu mafanikio, kitaruhusu neema ya Mungu juu yako. Yusufu akapelekwa nchi ya ugeni. Yusufu akapelekwa utumwani. Yusufu alikuwa amedharaulika na ndugu zake. Yusufu alikuwa amechukiwa na ndugu zake. Kama ambavyo leo umekatiwa tamaa kwa sababu umefeli. Kama leo ulivyokatiwa tamaa kwa sababu umezalia nyumbani, watoto wako nyumbani. Kama jinsi ambavyo jamii imekukatia tamaa, hata kama hujui kusoma A, A, E, I, O, U, haijalishi. Tusome Mwanzo 39. Mstari ni ule wa kwanza na wa pili. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwao hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Nimewaambia maana ya kibali ni Mungu kuwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kibali ni Mungu kuwa na mtu. Mstari wa pili tunaona Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kwa hiyo tayari Bwana yuko na Yusufu. Kibali cha Mungu kiko ndani ya Yusufu. Naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri, naye akastawi. Kwa hiyo baada ya Mungu kuwa na mtu, mtu anastawi. Baada ya Mungu kuwa na Yusufu, Yusufu akaanza kustawi. Biblia inasema Yusufu alistawi. Ukiendelea kusoma habari za Yusufu aliyeuzwa na hao Waishmaeli, miaka ilifika, njaa ikaingia kwenye dunia, watu wakakosa chakula, wakiwemo ndugu zake. Wakasema hebu tuende kule Misri. Wakati wanaingia Misri, Yusufu ni waziri mkuu katika nchi ile. Na kama tunavyojua, waziri mkuu ndiye mtendaji wa serikali. Kwa hiyo kama ni chakula, yeye ndiyo alikuwa anatakiwa ajue chakula kinatakiwa kiende mkoa gani. Kwa hiyo ana authority ya kutoa kile chakula kwa mtu anayemtaka. Lakini acha nikwambie, haikuwa rahisi. Leo utoke hapa uingie Kenya, wewe ni Mtanzania, ufike Kenya, ufike uwe waziri mkuu. Ni kitu ambacho si kirahisi, kwa sababu kwanza wewe sio raia wa nchi ile. Kwa prosesi za sasa hivi huwezi kupewa nchi, hauwezi. Sana sana unaweza ukapewa kufanya tu kazi, ukawa na kile kibali cha kazi cha kufanya kwenye nchi fulani. Kwa hiyo haikuwa rahisi Yusufu kuwa waziri mkuu, Yusufu kufikia hatua aliyofikia, ukisoma ukaendelea. Mimi nataka kuongelea tu hapa kibali, kwamba kibali ni Mungu kuwa na mtu. Kwenye Mwanzo 39:2, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mungu akawa pamoja na Yusufu. Ina maana Mungu akishakuwa na mtu, tayari yule mtu ana kibali. Kwa hiyo tunachotakiwa kukitafuta ni Mungu kuwa na wewe. Kwa sababu watu wengi wanafikiri mafanikio yanakuja kwa kuwa na mtaji. Kwa sababu umesomea kuwa mwanasheria, unafikiri kwamba kwa sababu umeshamaliza kusoma mwanasheria, kinachofuata unatakiwa ufungue ofisi uanze kazi ya kuwa mwanasheria. Acha nikwambie, kusoma ni kitu kingine, kumaliza elimu ya juu ni kitu kingine, kuitwa profesa ni kitu kingine, lakini kibali cha hiyo elimu yako ni kitu kingine kinachomhitaji Mungu peke yake. Mungu peke yake. Mungu peke yake. Yusufu amedharaulika na ndugu zake, hatua ya kufikia kuuzwa kwa Waishmaeli. Walikuwa wamemchoka. Ni wale watu kwenye familia unajuaga wamechokwa. Hata kikikaa kikao cha wanafamilia huitwi, kwa sababu utaitwa uongee nini? Tena unaambia huyo ana shida, tuendelee tu sisi. Huyo ana shida, tuendelee. Maana hata ukiitwa utaongea nini? Huna cha kuongea, umedharaulika. Wakati Daudi anaenda kutafutwa, wakati Daudi anaenda kupakwa mafuta, Yese aliangalia watoto wake. Yule aliyedharaulika ndiye aliyetumwa machungani kwenda kuchunga, kwa sababu hana kazi nyingine. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo wewe kazi yako utumwa ukachunge kondoo. Na hata unapoona kwenye familia wengine wataenda kusomeshwa, wale waliosoma zamani, wale wa umri wa mama yangu, umri wa yule mzee pale zamani, yule mtoto ambaye alikuwa anadharaulika sana, yaani kwanza ndiye mchunga ng'ombe. Yaani ukiona yule anayechunga ng'ombe ni yule ameonekana kama huyu mwazimo vizuri. Yusufu huyu Daudi ndivyo alivyoonekana. Na hata baba yake alikuwa amemshamdharau, ameshakata tamaa. Wakati Samueli kutafuta mfalme kwenye nyumba ya Yese, Yese anauliza una watoto wangapi? Anasema ni hawa. Amewatoa watoto wake wote kwa macho ya kibinadamu, alijua yule mkubwa ndiye angefaa. Hata kwenye familia yako leo akija mtu akakwambia nataka nikusomeshee watoto, ninataka ufadhili wa watoto wawili, kuna watoto utawatanguliza, kuna ambao utamuacha ukae naye wewe. Lakini kibali cha Mungu kikiwa ndani ya mtu, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Usipokuwa na kibali, elimu yako ulionayo haiwezi kuthaminiwa. Ndio maana leo unaweza ukaona mtu amesoma lakini anafanya kazi ya watu ambao hawajasoma. Kwani hamjawahi kuwaona hata kule mtaani? Wapo. Kwa sababu gani? Wamesoma wakifikiri ndio wanaenda kutatua matatizo. Kumbe kinachotatua matatizo kwa mtu ni kibali cha Mungu kilichoko ndani yake. Kibali cha Mungu ndio kitaamuru leo mimi ni waje. Na vile unavyomtafuta Mungu zaidi, ndivyo kibali cha Mungu kinadhihirika kwako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto unayoipitia leo ni kwa sababu haujaamua kumtafuta huyu Mungu. Pengine unaishi na Mungu wa mchungaji. Pengine unaishi na Mungu wa nabii fulani. Pengine unaishi na Mungu wa mtume fulani. Huyo Mungu atakusaidia. Sio Mungu wangu kuwa na wewe, Mungu kuwa na wewe. Mungu kuwa na wewe. Ndio maana nasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Maana ukishampata Mungu umepata vyote. Ukishachukua Mungu wewe kama wewe, Mungu wangu, ukamheshimu huyo Mungu wako, vyote umepata. Kazi unayohitaji iko ndani ya Mungu. Mume unayemhitaji yuko ndani ya Mungu. Mke unayemhitaji yuko ndani ya Mungu. Elimu unayesoma inategemea Mungu. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu tunatakiwa tumtafute Mungu. Mtafute Mungu wewe mwenyewe. Mtafute Mungu wako. Tenga muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Chukua hatua leo. Chukua hatua leo ya kuingia magotini kwa ajili ya kumtafuta Mungu wewe kama wewe. Ni Yeremia 32 kama sikosei, mstari wa 27, anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Yoyote mwenye mwili akimhitaji Mungu anapatikana. Yoyote mwenye mwili akimhitaji Mungu anafanyaje? Acha kutafuta Mungu wa watu, hata kupa kibali. Acha kumtafuta Mungu wangu, hata kupa kibali. Mtafute Mungu wako akupe kibali. Biblia inasema Yusufu, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Baada ya Bwana pamoja na Yusufu ndiyo kibali. Nilikuwa naomba hata umeme ukija, msiache, acha tutumie generator, msirudishe umeme. Mtafute Mungu, yeye aamuru basi hicho unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, kila mtu ana mahitaji hapa. Ninakupa homework. Kila mtu ana mahitaji. Hata ninahitaji. Kabla haujataka kufanya hicho unataka kufanya, embu kwanza mtafute Mungu awe na wewe. Mtafute Mungu awe na wewe. Hatua ya kwanza ninayekupa, mtafute Mungu kuwa na wewe. Alafu ukishahakikisha Mungu yuko na wewe, tafuta mtaji, anza hiyo biashara unataka kufanya. Na ndiyo maana kuna wakati, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni, kabla hata sijafungua hii huduma, nilimuuliza Mungu, ni kwa nini watu wengi, kuna watu wengi nimewahi kuwasaidia nikawapa mtaji, lakini hakuna hata mmoja ninayeona biashara yake ikiendelea aliyeniomba, niliyemsaidia. Sasa wakati juzi ninajifunza hili neno la kibali, nikagundua jambo moja. Niliwapa mtaji bila kuwaambia, cha kwanza wamchukue Mungu ndani yao. Kwa hiyo kumbe kitu cha kwanza, siku ya kwanza nilipaswa kwanza nihakikishe huyu mtu ana Mungu. Na kama ningehakikisha ana Mungu, sikuwa na sababu ya mimi kumpa mtaji. Maana huyu Mungu angelazimisha kile kibali ndani yake kingeamrisha yeye kuwa na mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana biashara za wapendwa wengi, biashara za watu wengi, hata waliookoka, hazianzi zikaendelea kwa sababu wakati anataka kuanza biashara, kwanza alianza tu biashara. Alafu siku nyingine akasikia kuna mkutano wa injili mahali, akaenda kuombewa ile biashara. Lakini wakati anaombewa ile biashara, hakumchukua Mungu kuwa ndani yake. Aliyachukua yale maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoongea ni nini? Hata leo nitawaombea vibali vya Bwana. Hata leo nataka niombe kwa ajili ya kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Lakini nikisha kuombea leo, chukua muda, ni kesho, ni kesho kutwa, ni siku moja, ni siku mbili, ni siku tatu, ni siku saba. Chukua muda, muite Mungu, mwambie wewe Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakuita, nauliza kibali chako juu ya maisha yangu. Mungu, ninataka kibali chako kitembee na mimi. Ukiamka asubuhi mwambie Bwana, kibali chako kinifunike. Kibali chako kinifunike kazini. Kibali chako kiwafunike watoto wangu kwenye elimu. Kibali chako kifunike biashara yangu. Pasipo kibali cha Mungu hatuwezi kuuza. Hata tuna biashara lakini hatuwezi kuuza pasipo kibali cha Mungu. Ndio maana hata bidhaa unaleta bidhaa mpaka zina expire dukani, hazina wateja kwa sababu hauna kibali cha Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapofundisha kwamba utafanikiwa, ninapoambia kwamba tunafika mwaka mmoja mwezi wa 8, ninahitaji tuwe tuna shuhuda za nguvu. Hatutapata hizo shuhuda za nguvu kama hatuwezi Mungu awe ndani yetu ili aachilie kibali chake kiweze kuruhusu mafanikio.
Mafanikio ya mtu hayawezi kuja bila kibali cha Bwana. Mafanikio ya kiroho hayawezi kuja bila kibali cha Bwana. Mafanikio ya kimwili hayawezi kuja bila kibali cha Bwana. Tunawaona wana wa Israeli wamekaa Misri miaka mingi, wamekaa nchi ya utumwa miaka mingi, lakini siku moja inaweza ikakufanya ukafuta historia ya maisha miaka 39, miaka 60 ulioishi duniani. Siku moja ya kibali cha Bwana juu yako. Siku moja tu, kibali cha Bwana juu yako ni siku moja tu kilifanya wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwani. Siku moja. Na hiyo siku moja ni leo. Kibali cha Bwana kinapoingia ndani yako siku moja leo, kinaweza kikafuta umaskini uliotembea nao miaka ulioishi duniani. Ndio, yamkini umedharauliwa sana. Haihitaji siku nyingi kufikia hatima yako. Yamkini nyumbani kwenu ni yule mmoja ya watu wasioitwa kwenye vikao vya familia, lakini acha nikwambie, kibali cha Bwana siku moja kitaweza kubadilisha ukawa msikilizaji wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Je, vile utaendelea kukua, kibali cha Bwana kitaendelea kuwa na wewe? Kwa sababu kuna watu walipata kibali cha Bwana walipokuwa wanaanza. Mtu yeyote anapoanza anakuwa na kibali cha Bwana, maana anaanza kwa kumtafuta Mungu. Lakini je, utakapoendelea kukua, hicho kibali kitakuwa na wewe? Kama ambavyo neno la Mungu linasema, Samueli alipoendelea kukua akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kuna wakati tunahitaji kibali kwa Mungu, lakini tunahitaji kibali kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na kibali mbele za watu, utaanzisha kitu fulani, watu hawatapita. Watu wanakukataa bila sababu. Unafanya kazi mahali, wafanyakazi wenzako wanakukataa kwa sababu hauna kibali. Uko shuleni hauna kibali, kwenye jamii hauna kibali. Umeolewa kwenye ndoa yako, lakini kibali kwenye ndoa hauna. Ndio maana ugomvi kila siku, kwa sababu hauna kibali cha kukaa kwenye hiyo ndoa, hauna kibali cha kukaa kwenye hiyo biashara, hauna kibali cha kukaa kwenye hiyo kazi. Leo Bwana akaachilia kibali ndani yako, akaachilia kibali cha kukua kama alichokiachilia kwa Samueli, akaachilia na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, tukiwa na kibali tutauza mandazi, tutajenga nyumba. Tukiwa na kibali cha Mungu tutauza mchicha na spinach, tutasomesha watoto mpaka chuo kikuu. Lakini usipokuwa na kibali, utalipwa mshahara wa profesa, unalipwa milioni 3 na bado unaathirika. Utalipwa milioni 5 lakini wewe ni mtu wa madeni. Hata nyumba hujajenga, bado unaishi kwenye nyumba ya serikali, bado unaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini mshahara wako ni mkubwa. Kukosa kibali, kukosa kibali ni kukosa neema ya ajabu mbele za Mungu. Lakini ukiwa na kibali, utauza ndizi na parachichi kichwani, lakini watoto watasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja rafiki yangu, ni jirani na mimi, uwaga nasikia kwamba Mungu bado tu nataka nitaongea naye siku moja, bado tu kitu kidogo tu, lakini kweli tunamuona Bwana. Anauza parachichi, anauza ndizi, lakini anasomesha watoto shule za private, Anasomesha mtoto yuko chuoni mwingine, na wengine wako shule za private. Muulize kazi yake ni parachichi na ndizi kila siku. Wewe unalipwa, una kazi inayekupa hata milioni kwa mwezi, 700,000 kwa mwezi, lakini huna unachokifanya. Ulichoweza sana kufanya, una kaunda suti mbili, alafu na una kashati kengine kamoja, yani hapo imeisha. Ndio ni mama. Kuna mtu ni mwanamke, unalipwa hela 500,000, unalipwa hela 250,000, lakini leo nikikuuliza toka umeanza kufanya kazi umefanya nini? Sana unaye wax 35,000. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaolewa, si shida kuolewa. Ukapata watoto, si shida kupata watoto, lakini ukakosa kibali kwa watoto wako, utakosaje? Kuna mtu namsikia ananiuliza, mchungaji, inakuwaje unapata kibali, unakuwa na watoto huna kibali? Hata unawaita tu watoto wako mfanye tu hata kikao tu cha familia, hakuna anayekuja. Yule mzee aisee, wanapigiana simu wenyewe kwa wenyewe, aisee, umepata simu ya mzee? Ah, nimepata bwana, lakini sidhani kama nitaenda. Huyu mzee ana mambo mengi, itakuwa kuna hela tu anataka bwana, au anataka kuuza kiwanja. Hawaji. Lakini kuna mtu mwingine akiita watoto, kikao ni saa 9, saa 4 wameshaingia wote, wanataka kusikiliza baba anasema nini. Leo Mungu akakupe kibali na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anakosa kibali kwa wazazi, ndio hicho na cha wanadamu ninaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, kibali. Leo Bwana akaachilie kibali kwenye maisha yako. Pokea kwa imani. Hicho kibali ndio kitaamuru kilichoko ndani yako kitoke, ambacho hakiendani na Mungu anaenda kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ziwe na mimi na macho yako yawe na mimi.
Kumbe kanisa zima tulikuwa tunahitaji kibali cha Bwana.
Kwa ulinichagua kabla sijazaliwa,
Pokea kibali cha Bwana. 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 Pokea kibali. Pokea kibali.
ukanitambua nabii wa mataifa,
Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kwa jina. Pokea kibali kwa jina. Pokea kibali. Pokea.
utanitangulia, sitaogopa chochote.
Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana kikakuongoze. Pokea kibali cha Bwana kikakufungue, kikakufungue.
Utanitangulia, sitaogopa chochote.
Pokea kibali cha Bwana kikakuongoze, kikakufungue.
Kwa mkono wako kweli umenibariki,
Pokea kibali. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali.
Bwana, baraka
Pokea kibali.